Nchini Ufaransa. Na Ally Kamwe alituambia kwamba kuna vyuma vimefuatwa. Hebu Mzaramo amesema kwamba ni kawaida yenu kwenda kupiga picha kama hizo, lakini mwisho wa siku hakuna kitu. Unamwambiaje Mzaramo?
Hawa walisema pia tumeenda kupiga picha na mama yake Aziz Ki. Kilichotokea, Aziz Ki akampiga mtu pale goli la kwanza pale Benjamin William Mkapa. Wanajua habari zetu.
Wanajua habari zenu.
Kwa hiyo maneno maneno tumewazoea.
Kwa maana hiyo watarajie vyuma kutoka huko Ufaransa.
Sisi sio Ufaransa, sisi
Wanaweza wakafanya mapicha picha karibuni 10, alafu ikaona moja ikawini. Si unaona hapa, unamuona huyu Augustine Okra, watakwambia wamewini, lakini hawa wanafeli. Huyu kaenda yeye na engineer, ujue hawa ndo vinara, yeye na engineer.
ngoja nikwambie.
Kaenda kumsajili yule Gift Fred, anacheza Mapinduzi peke yake. Kaenda kumsajili Azizi Konkoni, mashabiki wanataka wamuone, hawamuoni. Umeelewa?
Majibu yake anayo.
Ndo mimi nakwambia wewe.
Mzaramo majibu yake yalikuwa Novemba 5.
Basi tutaonana. Madamu tuombe Mungu tu kwa kuwa upo tutakutana.
Kwa hiyo Mzaramo bila shaka umemsikia na amesema kwamba ninyi mnasema kwamba wanapiga tu picha, lakini kumbe kuna mastaa wanatafuta.
Lakini na Messi amenisikia au nilivyokuwa nasema, si nimesema mbele yake hapa.
Amesema hamuamini mpaka waje.
Amesema na mimi nimemhakikishia, nani kamwambia. Mwishoni katoka unyoya. Nimempa Gift Fred, umeenda kumsajili na mapicha picha. Bure kabisa. Hamna asiyojua, we unajua, mimi najua, yeye anajua. Azizi Konkoni bure kabisa. Afizi eti Azizi, Afizi bure kabisa. Hamna kitu. Anakwambia kwamba hakuna mchezaji tutamsajili hapa Zanzibar. Akafanyaje?
Kama anamjua nyie hamwezi kumpata.
Sasa Shekhani sisi hatukumtaka. Simba hawajamtaka Shekhani. Mwisho wa siku anakwambia oh, kaenda kucheza kule. Shekhani mkubwa, wale watoto wadogo, hata kama unaona zile height, unaona wao wako mijeba, wale watoto ni wadogo.
Kwa hiyo
Simba tumeanza na kikosi kidogodogo. Watoto wadogo wao mijeba wale kule. Kwa hiyo wakamjumuisha na Shehani pia kule kule.
wakubwa wamecheza dhidi ya watoto kule.
Au kuona we? Si umeona wao mijeba, hawa watoto wadogo.
Wanasema sasa ule si urefu tu.
Sasa Shehani si angefanya vizuri hapa, kwa nini afanye kule? Hapa hataki. Hapa hataki, kacheza mechi tatu hapa. Hapa hataki. Tuliomsajili sisi Sale Karabaka, nimekwambia kasajiliwa saa 7 mchana katangazwa, lakini saa 2 usiku kati ya kamba, tena kamba yenye ufundi maridadi. Kamwangalia kipa kaama, akasema naipeleka pale. Kaipeleka pale, kipa kalazimisha, kataka kwenda kuvamia nguzo. Mwisho wa siku anagalauka. Huyo huyo anayosema kwamba hapa hatukimsajili mtu hamna kitu.
Kwa mwendo wenu Simba Sports pamoja na Young Africans, unaziona wapi timu hizi kwenye mashindano haya?
Hawa wana shughuli. Mechi ya pili unaona, mechi ya pili wana kichwa kinawauma. Ya pili mashabiki wanalalamika. Wewe kuwaona mashabiki wanalalamika. Mashabiki si wametoka wote wanalalamika sijui nini, sijui hatumuoni nani, sijui nani.
Walikuwa wanalalamika
Sio ushatuona tunasema kwamba hatumuoni Kibu, hatumuoni Enonga, ushatuona sisi hatumuoni Chama, ushatuona. Hatumuoni Klamu, ushatuona. Sisi hatulalamiki, hatusemi hatumuoni Mohamed Hussein, hatulalamiki. Kwa hiyo wao ndo wanalalamika, mwisho wa siku ndio maana unawaona wanakwambia kwamba Simba wanapanga full mkoko.
Full mkoko mna. Wanasema mashindano haya mnaweka
Sasa kama full mkoko, labda nikwambieni tu. Kwa Ayubu.
Ayubu, yes.
Kulia alikuwa Shomari Kapombe, kushoto alikuwa Kameta Duchu. Namba 4 Hussein Kazi, Sentafu Chefondo.
Malo
Au sio? Mechi ya ngapi hiyo?
ya kwanza.
Upande wa nyuma huu.